Mitihani na majaribu hayana budi kuja, lakini tulizaliwa vipofu tukawekewa waonaji. Mimi kwa mwonaji wangu ni kipofu, ni mwonaji kwa kipofu, ni kipofu kwa mwonaji. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba unapokuwa chini ya maono, awe mwonaji, wewe uwe kipofu, naye awe kipofu, mwonaji wake awe mwonaji. Hakuna ambaye amemwona Mungu ila Kristo, na ndiye mwonaji wetu mkuu. Lakini pia naye katupanga kwa mafungu mafungu, kwamba huyu atamjua huyu, huyu atamjua huyu, huyu atamjua huyu, until we see God Father. Atakayeweza kutambulisha kwamba huyu ndiye Mungu Baba, it is Jesus, ambaye ndiye mwonaji wetu mkuu katika link ya juu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Yoshua hakumjua Mungu, alimjua mwonaji wake ambaye ni Musa. Musa alimjua Mungu wa mwonaji wake Ibrahim. Ibrahim alimjua Mungu wa mwonaji wake Melkizedeki. Praise God, hallelujah. Ibrahim hakufahamu kwamba anayemtumikia ni Mungu aliye juu sana. Alipomiti na mwonaji wake akawa kipofu. Mwonaji wake akamwambia Ibrahim, wewe umebarikiwa na Mungu wa mbingu za mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, Mungu aliye juu sana. Kwa kuwa Melkizedeki ndio alikuwa mwonaji wake. Praise God. It is my prayer for you. Kwenye chuo chako cha kiroho ujifunze namna ya kuwa kipofu kwa mwonaji wako. Kwa maana mwonaji hawezi kutembea na mwonaji, watachanganyana. Praise God. Bali kipofu ongeza nini na mwonaji, wala mwonaji hawezi kumuongoza mwonaji mwenzie, bali mwonaji muongoza nani? Kumuongoza kipofu. Praise God, hallelujah. Mwonaji anafahamu kipofu anastahili kufika wapi, anamshika mkono. Kwa mwonaji wako ukiwa kipofu, praise God, hallelujah. We are born blind. We are born what? Blind. Nitoa mfano nikasema kwamba chuo cha kiroho sio kazi rahisi. Come. Simama. Njoo. Naomba kitambaa mfunge wewe. Ninaomba umfuate huyu mtu hapa na umshike, sawa? Mshike. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. You know what's happened? Children. Come. Macho. Just fumba macho, sawa? Macho. Geuka mbele. Geuka. Geuka mkono. Praise God, hallelujah. Mimi ninapokuwa Huyu anapokuwa chini ya mwonaji wangu anakuwa kipofu ili muongoze. Na mimi ninapokuwa chini ya mwonaji wangu nakuwa nini? Kipofu. Yafanya tunatembea hivi. Hapa mimi naobei kwa huyu, huyu anaobei kwangu. Nikimwacha huyu nitampoteza nini? Huyu. Praise hallelujah. Kwa hiyo kwa mwonaji wangu mimi nakuwa ni kipofu hivi. Kwa huyu mimi nakuwa huyu amfahamu huyu, anifahamu mimi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. For example, Ameli njoo. Nini? Njoo. Deo fumba macho. Na wewe shika nyuma kule mshike shati Deo, fumba macho. Na wewe fumba macho mshike shati. Deo mshike shati huyu. Macho. Na wewe njoo. Mshike shati huyu hapa. Wewe njoo. Wewe mshike shati huyu mbele yako. Fumba macho. Na wewe njoo. Wewe mshike nani? Huyu fumba macho. Na wewe njoo. Fumba macho. Yaani hapa simama, fumba macho. Huyu kabla hajampata mwonaji anakuwa ni mwonaji. Fungua macho yako wewe. Wewe wenyewe wewe yote sinzieni macho. Bila vizuri anakuwa mwonaji. Hapa Mungu anafahamu kwamba huyu atawapoteza yuko nyuma. Inabidi naye ili ipime obedience ya huyu, ili aweze kupewa mitihani na kuishinda, ili muweze kumshinda lazima amletee mwonaji. Kwa kile mwonaji hivi anakuwa ni kipofu. You become blind. Macho. Hivyo hivyo. Huyu njoo pia. Hapa naona huyu. Simuona? Akija mwonaji, anakuwa nini? Ni kipofu, sinzia macho. Praise hallelujah. Until I mean huyu anaona sasa. Lakini anaona hafahamu njia kuelekea wapi? Mbingu. Lazima iwepo treat ya mwonaji. Kwa hiyo tunaunganika mpaka baadaye tunampata mwonaji ambaye anakuwa ni Kristo. Praise hallelujah. Shika. Shika nyuma, shika kushuti yangu. Unakuwa kipofu huko. Tuongozane. Praise God. Sasa huyu Kristo ndiye ambaye anatoka kwa Baba. Praise hallelujah. Wale wote ulionipa nawaita kwako. Ndio hawa hapa. Njoeni, fungueni macho. Fungueni macho. Sasa hapa wote mnamjua Baba. Praise hallelujah. Kwa sababu hauwezi kutembea kwenye obedience kama uwezo wa kipofu. Ni lazima ukubali kuwa kipofu ili mwonaji wako aone. Naye mwonaji anakuwa kipofu kwa mwonaji wake until tunafika kwa Kristo ambaye ni mwonaji mkuu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap again to Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ukiweza kufaulu hicho kitu, unaweza usiwe unaomba lakini adui akugusi. Praise God, hallelujah. This is very important for you. Chuo chako hauwezi kumaliza kama haujaamua kabisa kuwa kipofu ili mwingine awe mwonaji. Akutambulishe kwa Mungu. Tunamwona Yoshua anatambulishwa kwa Mungu na Musa. Praise God. Lakini walipotembea Musa na Haruni, Haruni alisahau kwamba yeye ni kipofu, Musa ni mwonaji. Alisahau. Akafikiria anaona na Musa afanya nini? Anaona. Kwa alipo jituni akili na mimi even mimi ni mwonaji. Hawakuweza kuambatana. Waliambatana? Eh? Hawakuambatana. Is my prayer for you.
Is my prayer for you. Kwenye chuo chako cha kiroho Mungu atembee na wewe. Is my prayer for you. Kwenye chuo chako cha kiroho Mungu akupe mwonaji. Is my prayer for you. Mungu akusaidie kwa neema ya kuwa kipofu kwa mwonaji wako. Is my prayer for you. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mwonaji anajua sehemu gani anatakiwa kuwepo. Agape akiwa kipofu anasema nataka nifike kwa Besa. Kwa nani? Fumba macho. Hapa hajui. Praise hallelujah. Inabidi apate mwonaji wa kumwambia. Sio, wanipeleka wapi sasa? Huko wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Si kwa Besa. Ah, okay, twende. Mbona njia sio hiyo? Mbona njia sio hiyo? Basi nenda mwenyewe. Ah, basi basi. Ah, basi basi nipeleke, basi nipeleke. Praise hallelujah. Praise hallelujah. Unapokuwa na mwonaji, kwa kuwa umesema nataka kumfahamu Besa, mwonaji anakupeleka Besa. Ndiye anamfahamu Besa yuko wapi. Anamshika mkono. Anamshika mkono. Anafika hapa. Praise hallelujah. Ndiye haya, huyo ndio Besa sasa. Anauliza, Besa, eh? Ndio Besa. Wewe ndio Besa fulani, ndio Besa Mwakini, ndio mimi ndio. Wewe ndio Besa ambaye sasa siaoni. Wewe ndio Besa unataka kikela ni Ipinda? Eh, ndio mimi. Ndio hey, mtoto wangu, mwe mtoto wangu, mwe. Praise God, hallelujah. Hajafika ila kafikishwa. Lakini hata kama ukifika kwa kufikishwa, mada umefika. Hatuangalii kufikishwa, tunachoangalia kwa nini? Kufika. Praise hallelujah. Ah, yule pale kafikishwa, hajafika yule, yaani ni heri useme nimefikishwa, lakini mimi ndio nataka nifike pale. Hiyo kufikishwa, hiyo kuburuzwa, hiyo kutukanwa. Yaani wewe kufika pale katukanwa yule wewe. Katukanwa yule. Yaani kasimangwa yule. Hata kafika pale sijani, kwa kweli sio siri. Praise God. Mimi siangalii kutukanwa kwako. Siangalii unatukanaje. Praise hallelujah. Siangalii unaniambia, ninachokiangalia ni kwamba hivi mimi nimefika mahali ambapo nitakiwa fanya nini? Kufika. Praise hallelujah. Basi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap again to Jesus. Ni maombi yangu kwa Mungu, hata mitihani iwe migumu kiasi gani, praise God, hallelujah, Bwana na akushindie. Ni maombi yangu kwa Mungu, hata kama majaribu yawe ni magumu kiasi gani, Bwana kwa nini na akushindie. Ukiwa kipofu utaonyeshwa, utapelekwa kwa Mungu mfano nini? Ule mtaji. Kwa mwonaji. Praise hallelujah. Ndiye atakayepelekwa nani? Kwa Mungu unayemhitaji. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na watu wengi ambao nimewatoa huko wakati Mungu ameniita, nimekuwa mwonaji wao, walikuwa ni wazinzi, wameacha uzinzi. Walikuwa na mahusiano na girlfriend na boyfriend, wameacha. Praise God, hallelujah. Walikuwa na mambo ya ajabu, wameshaacha. Praise God, hallelujah. Kwa nini usimuone Mungu wa watu? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na mimi pia nilipofika, nilipokuwa mwonaji, nilipopeleka mwonaji wangu, nikawa kipofu. Ndipo akasema kwamba Mungu atakutumia sana. Mimi sikuliona hilo, ila mwonaji wangu aliniona. Kwa hiyo nitaendelea kuwa kipofu kwa mwonaji wangu ili yeye awe mwonaji wangu siku zote. Maana anajua Mungu anapongana na mimi. Mimi sifahamu. Uwezo wangu wa kujua ni kujua Mungu anampangana na wewe. Sio Mungu anampangana na mimi. Uwezo wangu wa kuona ni mpango wa Mungu juu yako wewe. Na uwezo mwonaji wangu mimi wa kuona ni mpango wa Mungu juu yangu mimi. Kwa lazima niwe kipofu ili mwonaji wangu aweze kuniambia Mungu anasema nini kwa habari yangu mimi na kunitia moyo. Tambua kwamba uko kwenye chuo cha kiroho. Bwana akutie nguvu na kushindie kila mtihani. Lini hautobei?
Nimesema ukifahamu kwamba physics na hisabati, praise hallelujah, ndio mitihani mikubwa, anza kufanya practice, anza kusoma na kujifunza. Hizi hesabu ni ngumu, utiifu sio kitu rahisi. Utiifu sio kitu rahisi, unyenyekevu sio kitu rahisi. Jifunze na fanya nini? Namna ya kuishi. It is my prayer for you. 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 God must release the spirit of obedience. God must release the spirit of humbleness. God must release the spirit of obedience and submission in your heart, in your soul. In your heart, in your soul. Learn how to obey. Learn how to submit in the blood of Jesus. Nafahamu kabisa kwamba hauwezi kufaulu mtihani kama huwezi kuwa mtiifu na mnyenyekevu. Na hiyo ndio mitihani mikuu katika chuo ulichokuwa cha kiroho. Yesu ingawa ni mwana alijifunza kutii, na kwa mateso aliyompata akawa sababu ya wokovu kwa wote, kwa ulimwengu wote wanaomtii. Akawa sababu ya wokovu kwa ulimwengu kwa wanaomtii. Praise hallelujah. Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu alipata maumivu sana, lakini akafanyika sababu ya wokovu kwa ulimwengu, kwa wote wanaotii. Nisema katika chuo chako kuna maumivu. Katika chuo chako kuna tena trial, trouble, confusion and pain. Learn how to obey. Learn how to submit. Praise hallelujah. Praise hallelujah. Praise God. Watu darasani hawakimbia Kiswahili, Kiingereza. Wanakimbia kufanya hesabu na physics. Praise hallelujah. Learn how to obey, you will never lose. Mwonaji wako atakuonyesha Mungu wako alipo. Praise hallelujah. Kwa maana wote waliomwona Mungu tuliwaona walijifunza namna ya kutii. Mpaka inafika hatua utiifu unachukua mpaka maisha ya watu. Inafika hatua Petro anasema, Bwana, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yaani every time you tell us to follow you. Every time you tell us to follow you. Sema kwamba kwa mimi ni mwonaji, mkinifuata mimi hamtapoteza. Mtapata duniani na mbinguni pia mtapata. Lakini ugumu wa kina Petro mpaka aliuliza hivyo, aliuliza kwa sababu kama wameacha kila kitu, alisema praise hallelujah. Praise God. Wameacha nini? Kila kitu. Sasa tupata nini sasa? Lazima uweke vitu hapa. Kwa meaning kwamba katika shule yao utiifu ilikuwa ni hesabu ngumu sana kwao. Ndio maana wakahoji, tupata nini sisi? Tupata nini? Hey, tumeacha samaki, tumeacha majumba yetu, tupata nini kukufuata wewe? Anasema hamtakosa. Kwa kweli ni mwonaji. Praise hallelujah. Ni maombi yangu neema ya Mungu iwe juu yako. Ni maombi yangu sana uambatane na mwonaji wako. It's my prayer for you. Uambatane na mwonaji wako. Kama hauna mwonaji utapotea katika njia yako mwenyewe. Na andiko litakwambia kwamba ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu na mwisho wake ni njia za mauti. Unajifanya kuwa mwonaji ambaye hutaki uhitaji mwonaji. Lakini lipo neno litakwambia kwamba iko njia Ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa maana iko nuru halisi na iko nuru ambayo sio halisi. Kwa mwonaji halisi lazima awe kipofu kwa mwonaji wake. Praise hallelujah. Mwonaji asiyekubali kuwa kipofu, huyo sio nuru halisi. Maana wote walio katika nuru halisi, anapokuwa mwonaji kwa wengine, naye anakuwa kipofu kwa mtu mwingine. Na yule kipofu anapokuwa mwonaji kwa mwingine, anakuwa kipofu kwa mtu mwingine. We must learn how to solve things spiritually. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Nakuombea neema ya Mungu ikushikilie. Nakuombea katika chuo cha kiroho cha kuwa nacho, neema ya Mungu ikushikilie. Maana hakuna darasa lisilokuwa na hesabu au na mitihani migumu. Nakuombea kwa Mungu neema ya kuishi utakatifu ikushikilie. Nakuombea kwa Mungu neema ya kutembea kwenye utiifu, unyenyekevu na kutii maagizo ikushikilie. Nakuombea kwa Mungu kwa neema ya kutokuwaza mambo yasiyofaa ikushikilie. Nakuombea kwa Mungu na sikio la kumsikia mwonaji wako akisema twende huku, nenda, kwa maana ni mwonaji wako. Alipoambiwa mitume kwamba twende huku, alikwenda. Twende huku, alikwenda. Wakajikuta kama wanapoteza muda sana. Wakauliza, tutapata nini? Akasema kwamba siwezi kuwa mwonaji wenu na nikawapoteza, hamwezi kupotea. Ni maombi yangu kwamba sikio lako lisikie mambo mengine yanayokurudisha nyuma, lisikie mambo makuu ya Mungu. Ni maombi yangu kwamba sikio lako lisikie mambo yasiyofaa, kwa maana wasiofaa huja na mambo yasiyofaa. Neema ya Mungu ikushikilie, usimame na uweze kujua nafasi yako. In the blood of Jesus, in the name of Jesus, in Jesus' mighty name, I pray and I believe. Clap back into Jesus.